Chama cha Wafanyakazi TEWUTA, kupitia taarifa hii tunatambua wazi kuwa Mheshimiwa Rais anaendelea kuonyesha jitihada kubwa katika kutafuta rasilimali zote za nchi zilizopotea na kumilikishwa kwa taasisi au watu wachache kwa kutumia njia ambazo ni za kifisadi. Nasi kwa kutambua jitihada hizi daima tutaendelea kumuunga mkono kwa nguvu zote na tutaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kufanikisha vita hii ya kibiashara ambayo lengo lake ni kuimarisha uchumi wa Tanzania. Hivyo basi, kupitia pongezi hizi tunazidi kusisitiza yafuatayo. Moja, serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha tunamuomba akamilishe na mchakato wa uchunguzi juu ya taarifa aliyoagizwa na Mheshimiwa Rais ili haki ya wana TTCL iweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Mbili, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aweze kukabidhiwa kuirejesha kampuni ya Airtel kwa kampuni ya TTCL ambayo ni mali yake iliyopolwa na viongozi mafisadi. Tatu, sababu na kurejesha kampuni ya Airtel, serikali pia ifuatilie kwa uandani kuzirejesha mali zote za TTCL zilizopolwa kifisadi kipindi cha ubinafsishaji wake, ikiwemo kilichokuwa chuo cha posta na simu Kijitonyama. Wahusika serikali inawajua na sisi tutawathibitisha moja baada ya mwingine. Tutathibitisha moja baada ya mwingine. Na bahati nzuri wanajulikana. Hatuna shaka na hilo. Lakini jambo la msingi, nyinyi kama vijana na kama waandishi wa habari mnapaswa kuliangalia hili. Na leo nawaambieni, TTCL au ilipobinafsishwa ulikuwa ni mpango mkakati wa kuchukua mali zake. Ndio tunachoongea, ulikuwa ni mpango mkakati wa kuchukua mali zake. Na mpango huu haukuanza tu hapa Tanzania, ukutengenezwa Tanzania ghafla. Huu ni mpango unaonekana ulikuwa umeanza toka nje ya nchi. Chukua mfano viongozi waliohusika mmojawapo ama sitataja jina, mtusamee, Mheshimiwa Waziri muhusika katika wizara husika wakati huo alisoma chuo gani? Akiwa Ulaya, Uingereza. Utakapoona chuo alichosoma Uingereza, chuo University of Uingereza Birmingham, ndipo pale hawa wawekezaji napo walikuwa wanasoma hapo hapo, wote waliokuja katika TTCL. Hawa watu walikuwa wanafahamiana muda mrefu, sio kwamba walikutana hapa mara moja, ni watu waliokutana tangu huko. Unapotafuta histori zao wote wahusika hawa Celtel walikuja wawekezaji wote walikutana pale kwenye chuo hicho cha kimoja. Kwa hiyo mikakati yao ilikuwa ni mkakati endelevu wanaofahamiana, ndipo maana ikawa rahisi kufanya wanachoweza kufanya. Kwa hiyo serikali inapoweza kutafiti na kuta hawa watu ni watu walikuwa wanafahamiana siku nyingi, hawa wawekezaji na baadhi ya viongozi wenye mamlaka husika hapa Tanzania ambao walikuwa wanaongoza wizara husika, ni watu walikuwa wameshafahamiana, wamekutana huko kwenye masomo, na walipokuja mkakati wao ukawa ni rahisi zaidi, na ikawa rahisi zaidi kuporwa TTCL. Aidha, uongozi wa TEWUTA tunamtakia afya njema, Mungu azidi kumjalia moyo wa hekima na akili, amani na upendo anapofanya kazi zake na hizi kwa busara nyingi na kwa kuongozwa na wananchi wa taifa hili la Tanzania, ili iweze kuondokana na utegemezi wa kiuchumi. Chama cha TEWUTA kitaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika hatua zote za kuleta haki iliyoporwa ndani ya kampuni ya simu Tanzania. Tarejea. Chama cha wafanyakazi TEWUTA kitaendelea kutoa ushirikiano kwa dhati katika kwa viongozi wa serikali katika hatua zote za kuleta haki iliyopotea na ya kuporwa kampuni ya simu yao ya Celtel Tanzania.